Jamii ya Waata katika kaunti ya Kilifi imeunda baraza la wazee ili kutetea maslahi yake katika kitengo cha ugatuzi na kupigania kutambuliwa kama jamii ya asili ya Kenya. Baraza hilo lilizinduliwa katika hafla fupi iliyoandaliwa katika kituo cha utamaduni cha Magarini kufuatia uchaguzi uliofanyika mwezi wa Septemba mwaka huu katika kaunti ndogo nne za Kilifi, ambapo jamii ya wachache inashiriki. Kwa mujibu wa viongozi hao, kukosekana kwa uwakilishi katika siasa na vilevile uongozi au mashirika ya serikali kumesababisha jamii hiyo kuwa na changamoto nyingi na kunyimwa nafasi katika maamuzi kuhusu masuala yanayowaathiri.
Jamii yetu, watoto wetu wengi hawajasoma. Kuna mabasari, kuna misaada mingi mingi, lakini in a way unapata familia hainufaiki. Na wale wachache ambao kwamba wamefanikiwa kusoma, inafikia mahali kama ni mahali pa kuajiriwa, tunakuwa na changamoto ya hawa watu kuchukuliwa. So tumeona tuje pamoja kama jamii, tuwe na sauti moja kama jamii, ili hawa watu waweze kusaidika upande wa elimu moja, pili waweze kusaidika upande wa ajira.
Ningefurahi sana katika oni langu kuona jamii ambayo inatambuliwa mpaka iko na kodi yake, jamii ambayo itakuwa imesoma na watoto wake wanaajiriwa, jamii ambayo itawakilishwa katika vikao vya kisiasa, jamii ambayo iko na maeneo yake ya kuishi ambayo inatambuliwa na serikali, na pia jamii ambayo itakuwa imestaarabika na kujihusisha na mambo ya siasa na kupiga kura.
Kwa sasa kupitia kwa chairman wetu chairman wa hii board ya election, tumeletwa pamoja na tumekuja pamoja kushirikiana huyu chairman mpya ambaye ako na maono mazuri, ako na maono ambayo yanaweza kupeleka community ya Waata mbele, na tumefurahia kwa sababu tumeletwa sisi sote pamoja na tunafurahia hiyo hali. Hata kisiasa hatungeweza kwenda kusimama na kudai zile sehemu ama kudai zile kazi ambazo tunahitajika kupata.
Kulingana na vile ilivyo, hii jamii ni jamii ambayo haijawahi kuwa na uongozi katika kaunti yetu ya Kilifi. Hiyo inamaanisha ya kwamba hakujawahi kuwa na Council of Elders ya Waata ambayo ina jukumu la kuwakilisha hii jamii. Kwa hivyo mimi siku ya leo ni siku kubwa kwa sababu tumekuja kusherekea pamoja nao.
Tuko hapa tunahitaji serikali tutambue, watoto wetu wanasoma. Tuko na watoto wako ma university, lakini tunasomesha na hawapati kazi. So tunasomesha watoto lakini ni kama tunawasomesha wanabaki nyumbani. Tunaomba serikali tukumbuke.